Naam, moja kwa moja basi wakati wa pita pita za kwangu kwa kiduchu tumia hapa ni VMM, na kidogo tu nikawa na tafakari kuhusiana na masuala kadha wa kadha ambayo basi yalizidi kujiri katika safari za kwangu. Naam, of course nilifika eneo la Naari, nikwambia kwamba nilikuwa kule Meru. Watu wa Meru, andho Meru mpo kule Naari, inaitwa Naari Meru, ambapo kuna kidosho mmoja wa hapa alikatiza mipango ya harusi alipopata mchumba wake kwamba yani bado hajaoana lakini si mwaminifu. Na unapata kwamba kuna watu ambao wanafika mahali anapatana na mchumba, anasema, anaenda mpaka anaambia wenzake, unajua huyu ataokoka, ako karibu kuokoka, hata kama analewa si mbaya, hachokozangi mtu wewe. Hey, okay. Kwa hivyo huyu nashukuru kwamba kisa kilitokea kule Meru, ambapo alipogundua kwamba yule ambaye ni mchumba wake ni mchepukaji, akaona hey, huyu chepuki mimi sitaweza, akaachana naye, akastopisha, na mipango ya harusi ilikuwa imenoga, akasema wachi kae tu hapo hapo, wachia hapo, wachia hapo, hiyo mipango ya harusi haitaendelea. Kisa na maana aligundua kuna watu ambao huwa mnaona ishara wakati mko kwenye uchumba, lakini anasema hii labda ni hakuna mtu perfect dunia hii. Wewe ndio utafika pale utagundua ni heri ungetafuta huo perfect hata kama patikani. Anyway, basi ilibidi harusi ikatisiwe hivyo, na walikuwa wamekaribia harusi. Kisa na maana huyo mwanaume basi hakuwa mwaminifu. Naam, nafikiri ni hatua njema, au sio? Ni heri kabla mfanye harusi alafu ushasema till death, alafu mambo yaharibike. Yalifanyika wapi? Kule Meru. Nikitoka Meru katika masuala hayo hayo, mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Diani kule Kwale, nikavuka nikafly mpaka Kwale Diani kule. Na kule Diani kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna mwanadada mmoja ambaye alikuwa ana complain sana na ni mke wa mtu. Kisa na maana eti mume wake humchunga sana, humchunga sana, ndio mama akitoka anamchunga, akikuja anaangalia simu, mwongea nani. Mama alifika mahali akamwambia, hey, nani, hata unichunge huwezi, mimi si mtoto na siwezi acha hii tabia. Unaambia tu mume wako waziwazi, siwezi acha hii tabia ya uchepukaji kule nje. Eti sasa ungeacha kuolewa, mbona uliolewa? Kuna watu ambao mpaka unamuuliza, mbona basi unafanya uamuzi wa kuolewa? Si ungekaa? Mbona unafanya uamuzi wa kuoa? Si ungekaa? Ungeacha tu. Ni tabia mbaya pia. Kama unajua una hiyo tabia, hujafanya uamuzi wa kuolewa, usumbue msichana wa mtu, usumbue kijana wa mtu. Ni tabia mbaya. Kwa wale ambao basi najua kuna watu wanapitia hayo, ni tabia ambayo kidogo si njema. Tumtii, tukuze Yesu, tumwabudu, na zaidi ya yote tukifanya uamuzi, wacha tusimame na huo uamuzi, itakuwa vema zaidi kuliko kufanya uamuzi kumbe kwa 50-50 bana. Mtu ambaye anaanza kulima shamba na angalia nyuma hafai kwa ufalme, maandiko yanasema. Kwa hiyo please tuwe waaminifu wa ndoa zetu, tudumishe ndoa zetu, tuwe waaminifu na tuendelee mbele, na zaidi tumtukuze Mungu na mambo yatazidi kuwa sawa, lakini la sivyo wajirejea mwenyewe. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Na make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click kwa neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Hai, kwenye pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Madu Mandala. Bye bye.